Mambo ya Kalonzo Musyoka, saa zingine mtu akikufanyia mazuri kuwa mtu wa kushukuru. Hiyo ni ukweli wa mambo. Tunajua Kalonzo 07 alikosea Raila na kila mtu akajua kweli baba Kalonzo amekosea baba. Na Kalonzo alikuwa kwa ballot, baba alikuwa kwa ballot. Kalonzo akawa namba 3 na baba akawa namba 2.
Bwana, tuna record bwana.
Na kukuwa namba 2, baba alilazimishwa kuwa namba 2. Basi kama Kalonzo ni mubaya, kati ya Martha ya Kalonzo na Martha Karua, nani mubaya?
Martha Karua.
Kalonzo.
Martha Karua ndiye alitoa macho akaambia Kibaki, ukiacha hii tutakuua, ukiacha hii tutakung'oa meno. Martha Karua huyo ndiye anaongea. Martha Karua amekuwa deputy wa Raila ama hajakuwa? Sasa amekuwa. So kati ya Martha Karua na Kalonzo, nani alikazia mwingine kiti?
Martha Karua.
Si Martha Karua ndiye alinyima Raila uongozi. Mwenye akasema nitapiga Kibaki kofi. Wako KICC usiku, aliapiga Kibaki usiku saa 6. Nyinyi mnaona tu Kalonzo kwa sababu Kalonzo yeye pia alikuwa anajitafutia na akapita katikati yao, ana maneno na akaenda kuunda serikali.
Na Raila sasa imepita katikati.
Sasa nyinyi kila wakati mnasema Kalonzo ni msaliti. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu na si ati hana pesa.
Ah.
15 years.
Alijua hata sinda.
Bwana, ni sawa. Kwani baba naye alikuwa na haki atashinda?
Yes.
Alikuwa 100% anaingia. Mr. Speaker, tukiongea tuongee ubaya wa mtu na tuongee uzuri ya mtu. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu, hiyo ni 15 years akisupport Raila Odinga. Ameacha utofauti yake kando. Na ukiangalia venye Wakamba wanapiga kura, wanaweka block. Block. Kalonzo bora aende huko aseme nimeona baba aendelee, nimempaka. Wakamba wanapiga block.
Sababu ni wachache.
Si mambo, Wakamba wako na kura 1.2, 1.8 million.
Mbona Waluya wasipige block?
Hiyo sio kura kidogo.
Mbona Waluya wasipige block?
Waluya wako tuko na kura milioni 2 na tunapiganga madoadoa. Wakamba wameshinda Waluya kupiga kura.
Hapo kanga.
Wakamba wameshinda Waluya kupiga kura. Wanaweka block. Kalonzo ndio kinara Ukambani. Western hatuna kinara.
Wajackoyah.
Hatuna. Bwana, my friend, wewe unajua maana ya kinara? Ni kama Kisumu anaekanga block kwa sababu Raila amesema. Wanafuata Raila kwa sababu baba amesema. Kalonzo pia anafuatwa juu Kalonzo amesema. So mimi nasema kama Nuru Okanga, najua 2007 Kalonzo alikosea watu, lakini mimi siwezi chukua mzigo. Hata wengine wanapiga Kalonzo na hawakupiga kura 2007. Hawakupiga, hamkuwa na ID, hamkuwa na hata mnajua kura inapigwa aje. Unakuja tu kupiga hapa Kalonzo. Tuheshimu Kalonzo kama kiongozi wa hii taifa.
Kalonzo is the
Ni
Tuheshimu,
best candidate.
ukweli.
respect Kalonzo.
Is the best candidate.
Kalonzo tumheshimu. 2027 ndio hatutakuwa na option. Kalonzo ndio best. Peleka Ruto nyumbani.
Hivyo.
Kama si Kalonzo ni Babu Owino.
Hivyo.
Hakuna mwingine. Nani mwingine sema? Nani? So mimi nasema hivi, Kalonzo mimi namheshimu kama kinara wa Ukambani na kama kiongozi wa hii Western. Tukikuja hapa kuongea, tusipige Kalonzo sana, tumdhalalishe. Ni kiongozi na ako na watu nyuma yake. Venye tu baba ako na watu kutoka Nyanza, ndio venye pia Kalonzo ako na watu kutoka kule Ukambani.
Kambani.
Tunapompiga hapa Wakamba wanasikia vibaya. Ni the same tu.
Mwambie atokeleze.
The same tu venye watu wanapiganga hapa Raila.
Mwambie atoke nje aongee na watu.
Naona pia nyinyi mnachangamuka, hamtaki kumpiga. Ni kwa sababu mko wengi.
Mwambie
Mko wengi hapa.
atoke nje.
Mna support Raila, mko wengi. Mimi pia nikiwemo. Mimi siwezi kubali upige Raila. Na pia the same time siwezi kubali upige Kalonzo. Tutapambana.
Ambia Kalonzo atoke nje.
Hata kama niko peke yangu tutapambana. Pea Kalonzo respect. Na if you cannot respect Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hii bunge, I'm going to deal with you. Mimi siwezi ruhusu Kalonzo achezewe kila wakati kila wakati. Kalonzo sio mtoto mwenye mnapiga piga mpira huku na huku. So mimi nakimalizia, tunaheshimu Raila Odinga kabisa, Na nyinyi mnalaumu Kalonzo, mnalaumu Kalonzo. Hii maandamano yote.